Naitwa Jacob Asamisie Mwakasole, ndio mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya. Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, kwa heshima na unyenyekevu, nimeona ni vema zaidi ni wataarifuni juu ya ziara ya kiongozi wetu wa kitaifa ambaye anatarajia kufanya ziara katika mkoa wetu wa Mbeya tarehe 29 na 30 mwezi wa 9 mwaka 2020. Ili niwaombeni ninyi kama wananchi wa Mbeya tushirikiane pamoja kumpokea kiongozi wetu wa kitaifa, pamoja na mambo mengine ambayo watayafanya katika mkoa wetu wa Mbeya, lakini pia anakuja rasmi kuja kuwaomba wananchi wa mkoa wa Mbeya ili wamchague tena kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa awamu ya pili, ili aweze kuwatumikieni tena kupitia Chama cha Mapinduzi. Na kwa sasa Mheshimiwa John Pombe Magufuli, kama mnavyojua wananchi, ndiye kiongozi wa pekee aliyeteuliwa na Chama cha Mapinduzi kugombea kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Magufuli atafanya ziara ya siku mbili katika mkoa wetu wa Mbeya, kwa maana tarehe 29 tutampokea na tarehe 30 asubuhi majira ya saa 2 atazungumza na wananchi wa Mbeya. Kwa naombeni wananchi wa Mbeya tujitokeze kwa wingi kuja kumpokea kiongozi wetu, lakini pia kumsikiliza na pia kuona ni ujumbe gani ambao ametuletea mara ya pili sisi wa Tanzania na hasa hususan wananchi wa Mbeya. Rais Magufuli kama mnavyojua ni kiongozi mahiri, kiongozi mpole, anayewapenda watu na anayependa kuongea na watu mara kwa mara. Ametamani sana kufika katika mkoa wa Mbeya na sasa imefika zamu ya mkoa wetu wa Mbeya kwa ajili ya kuzungumza naye. Kwa hiyo nilikuwa kama mwenyekiti na waombeni sana tuwahi mapema siku ya tarehe 30 ili tuje tuongee naye na kiongozi wetu.
Ndugu waandishi, leo nataka tuzungumzie ujio wa mgombea wetu urais wa Chama cha Mapinduzi katika mkoa wetu wa Mbeya, ambaye pia ni mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, lakini ndio rais mpaka sasa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Tunatarajia tarehe 29 mwezi huu wa 9 mwaka 2020 majira mchana kuanzia saa 7 mchana tutampokea mgombea wa urais kutoka Chama cha Mapinduzi ambaye pia ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa katika kijiji cha Igawa katika wilaya ya Mbarali. Kwa hiyo mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi atawasili katika mkoa wetu tarehe 29 kama nilivyoeleza. Na baada ya kuwasili tarehe 29 Mbarali pale Igawa, atakuwa na mkutano pale wa barabarani, tutampokea pale na ataongea na wananchi pale. Kwa hiyo ombi langu mimi kwa wananchi wa wilaya ya Mbarali na Igawa pamoja na vitongoji vyake vyote na kata mbalimbali zinazozunguka eneo lile la Igawa wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya kumpokea mgeni wetu ambaye ni mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi. Baada ya pale ataondoka pale eneo la Igawa na kuja moja kwa moja hapa mkoani Mbeya kwa ajili ya mapumziko. Na baada ya mapumziko ya tarehe 29, tarehe 30 kuanzia saa 1 asubuhi, tunaomba sana wananchi waweze kuanza kusogea na kuelekea katika uwanja wa zamani wa ndege ulioko Iyela pale, ambako ndipo mkutano mkubwa wa kampeni wa mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi ndugu yetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli utafanyika pale siku ya tarehe 30. Shughuli zote zitakuwepo pale, patakuwa na burudani mbalimbali, Lakini tutakuwa na viongozi mbalimbali kutoka mkoa mzima wa Mbeya, wagombea wote wa ubunge na wa udiwani kutoka kata zote na wilaya na majimbo yote ya mkoa wa Mbeya watakuwepo pale toka hiyo saa 1 asubuhi. Ombi langu kwa wananchi wa mkoa wa Mbeya, tujitokeze kwa wingi kwenda kumpokea mgeni wetu siku ya tarehe 29 pale Igawa, lakini tujipange barabarani pia vile vile siku hiyo ili kuweza kuamshaamsha kwamba hiki Chama cha Mapinduzi watu wajue kwamba chama dume sasa kiko mtamboni, kimeshaingia kazini, na inayekuja sasa ndio jembe letu mwenyewe.